Zaidi ya watoto 56 huko Kibra wameachwa bila makao ya kudumu baada ya moto mkali kuteketeza makao yao na kuwalazimu kutafuta makao mapya. Mtazamaji, ni kwamba moto huo uliozuka mara tatu ndani ya wiki 2 umeteketeza kabisa nyumba ya watoto hao na kuwaacha wakiwa hawana chochote zaidi ya nguo mgongoni. Irene Kasandi, mama anaelea watoto hao, alisema kuwa matukio ya moto yamewafanya kupoteza kile walichokuwa nacho na kuwaweka katika hali isiyopendeza ya kutomudu chakula na madhara binafsi.
Whatever we had in the house, it got burned. The office and all the items that were in, they all got burned. So it is just we are starting the new life, and we really thank the people that have been coming through.
Wito wa msaada ulifanya kampuni ya Sleepy Cloud Limited kutembelea maeneo hayo ili kutoa msaada wa kisaikolojia baada ya tukio hilo la kutishia, pamoja na kuwapa chakula, vitanda na athari za kibinafsi ili kuwasaidia kujikwamua huku wakipata msaada zaidi kutoka kwa visima vingine.
We decided that we could come and support them with whatever we have, which we have donated blankets, mattress, food, which is flour na salad, which is oil.
Hata hivyo, kulingana na Kasandi, wamekabiliwa na changamoto ya kutafuta sehemu mbadala ya watoto hao ambayo anasema kuwa ina msongamano mkubwa na watoto wanapata shida kuwasili katika nafasi hiyo mpya.
For this our organization, we have never had like potential donors. We have also only the individual donation donors, well wishers. So it becomes like you start thinking behind, what am I going to do? And then again, now this fire. So it was so painful for these children as you think of the children, and then also you think of the situation that the organization have, and also the story of the children.
Mlinzi wa nyumba sasa anatafuta nyumba ya Kibra Pride Children's Home ijengwe upya ili watoto wapate nafasi salama ya kuita nyumbani.